Maandalizi yanakwendaje? Hamasa kuhamasisha wanayanga wanunue tiketi kuelekea mechi yenu dhidi ya Al Hilal ya Omdurman.
Maandalizi bwana yanakwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa. Leo tulipanga siku rasmi ya kufanya mazoezi yetu hapa Benjamin Mkapa na mwalimu aweze kuiona hii pitch ya Benjamin Mkapa. Hatujacheza pia muda mrefu hapa, wachezaji pia waje wa train kidogo Benjamin Mkapa, na nyie kidogo waandishi mpate nafasi ya kuwa karibu na timu, muone wachezaji, muone mazoezi kidogo. Naamini leo wote mmeshuhudia ile gusa achia twende kwao, mmeshuhudia kidogo na mtakuwa mna mengi ya kwenda kuwaeleza watu kuelekea mchezo wa siku ya Jumanne. Kwa hiyo sisi tuko tayari. Leo kundi kubwa la wachezaji ambao walikuwa jukumu ya timu ya taifa wameshawasili. Sasa tunajiandaa rasmi kuelekea kwenye mchezo wa Al Hilal Omdurman siku ya Jumanne inshallah.
ALLY Kamwe umesema kundi kubwa la wachezaji limeshawasili, lakini kwa macho yangu mimi sikumuona Khalid Aucho.
Sio tu Khalid Aucho, wewe hujamuona Aucho, hujamuona Clement Mzize, hujamuona Shadrack Boka, hujamuona Azizi Andambwile. Hiyo ni kundi ambalo halijaonekana. Boka na Andambwile, Aucho na Mzize wote wamepata majeraha. Tunasubiri ripoti ya technical bench watuambie jeraha lao lina ukubwa kiasi gani. Aucho alipata injury kwenye mechi yake ya mwisho akiwa na timu ya taifa ya Uganda, dakika 10 tu akatolewa uwanjani. Mzize alipata injury kwenye mechi yetu hapa dhidi ya nani wanaitwa Guinea, akatolewa pia kama mnakumbuka. Lakini Andambwile aliumia kwenye ligi. Mwingine nimsahau
Shadrack Boka.
Shadrack Boka pia naye aliumia kwenye ligi. Kwa hiyo hiyo ndio ripoti ya wachezaji ambao tumewakosa leo kwa sababu ya majeraha. Sasa ukubwa wa majeraha yao tutasubiri ripoti kutoka kwenye idara yetu ya madaktari, kwa sababu baada ya kuripoti hawa wawili ambao jukumu la timu ya taifa watakafanyia vipimo, alafu tuone kama wanaweza wakawai au tusirisk, tuwaache wapumzike, tutumie ambao walikuwepo kwenda kwenye mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Ali, morali ikoje sasa kwa nyota ambao walioko mpaka sasa hivi kuelekea kwenye mchezo wenu ambao mtacheza hapa nyumbani? Kumbuka zimesalia siku 2 tu kuelekea kwenye mchezo huu.
Morali ipo juu sana, morali ipo juu sana kwa wachezaji, ukizingatia hatukuwa na matokeo mazuri kwenye mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo wachezaji wanacho kitu cha kuthibitisha mbele ya mashabiki ambao watakuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, kusimama nyuma yao na kuwashangilia. Kwa hiyo kipo cha kuprove wachezaji ambao tumejiandaa nacho, na uzuri technical bench ni mpya na yenyewe inajiandaa kuja kuonyesha ambacho tumekuja nacho kwa mashabiki wetu. Tumie fursa hii kuambia mashabiki na wanachama klabu yetu ya Young Africans, kama kuna burudani kubwa ambayo hawatakiwi kuikosa basi ni Jumanne hapa Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Sasa hivi ni saa ngapi hapa? Saa hizi tutakuwa tayari tushafurahi. Jumanne muda kama huu tayari tushafurahi. Tusharukaruka sana.
Ali, mechi hii haiendi kuwa kama mechi ya tuseme ya malipizi au mechi ya kulipa kisasi kwa sababu
Mwanzoni tulikuwa tuna kisasi na Al Hilal na ndio tulidhamiria hilo mpaka tukatengeneza ile slogan ya wameingia kwenye mfumo. Lakini katikati hapa kwenye ligi tukachangiwa, tukapigwa pigwa mizengwe kidogo hapa. Kwa hiyo kuna hasira ambayo tuko nayo. Sasa hasira hii tulikuwa tunatamani tupate mchezo mwingine wa ligi mbele hapa tuweze kutoa vinyongo vyetu na hasira yetu. Lakini kwa bahati mbaya kwa Al Hilal Omdurman, kwa bahati nzuri kwetu sisi wamekuja wao mbele. Kwa tukimtumia huyu Al Hilal Omdurman mfano wa kuonyesha yale ambayo tumejifunza kwenye hasira zetu kwenye mechi mbili za ligi, itakuwa ni kipimo kizuri cha kuwafundisha timu zote 15 za ligi kuu. Kwa hiyo huyu tunataka tumfanye kama mfano. Kwa hiyo kile kisasi sisi na yeye kimeongezeka maradufu, kwa sababu pia tunataka tumtumie kama sehemu ya mfano ya kufundisha adabu watoto wengine wadogo ambao wako hapa nyumbani.
Ali mwenye mgeni wenu ama Al Hilal sio mgeni tena hapa Dar es Salaam.
Kwanza yuko wapi?
Amewasili, wapo hapa karibia siku 4.
Anafanya mazoezi wapi?
Mkana pale
Tunasikia Bunju.
Unasikia Bunju eh?
Bunju,
Wako Bunju?
Tunasikia hivi.
Eh.
Kariakoo pale.
Okay. Kumbe tutapiga timu nyingi sisi Jumanne inshallah. Tashona midomo watu wengi sana hapa.
Unamaanisha nini?
Haina shida, waendelee kuwaficha.
Wamewasili mapema na wanaonekana kujiamini na sio wageni. Dar es Salaam wanaijua vizuri.
Wao wazunguke Dar es Salaam, wazunguke Dar es Salaam, watembee wanavyotaka, wahangaike wanavyotaka, lakini mwisho wa safari zao ni hapa Jumanne Benjamin Mkapa. Hapa ndiko watapoikuta Yanga ya tofauti kabisa, hapa Jumanne Benjamin Mkapa.
Nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie waini mapema kwenye eneo lenu, mkae mkitulia pale, kwa sababu Jumanne hakutakuwa na chance ya nyie hata kuandika jambo. Hiyo gusa achia twende kwao itawafanya na nyie muda wote macho yawe mbele kwenye pitch. Kwa hiyo na nyie wekeni vitu vyenu vizuri ili mkija pale msije mkapoteza kwa shauku ya kuzubaa kwenye mechi mkasahau kutunza vitu vyenu. Siku hiyo watakimbizwa sana watu. Mimi kauli nairudia sana na mtakuja kushuhudia mfano. Tutawakimbiza mno hapa wa Sudan. Yaani tutawakimbiza sana. Kwa hiyo nataka wanayanga waje wathibitishe maneno yangu msako ambao tutakuja kuupiga hapa Jumanne inshallah.
Wameitika, lakini wananchi kwa namna ambavyo mnafanya hamasa.
So far tiketi zinakwenda vizuri. Leo ni Jumamosi, kesho ni Jumapili, tuna Jumatatu na Jumanne yenyewe. Ni matumaini yangu wanayanga wameitika vizuri na mwitikio wao watakuja kuuthibitisha pia kwa kujaa na kushangilia hapa. Kwa hiyo naamini hakuna mwanayanga ambaye yuko Dar es Salaam na mikoa ya jirani atakayekosa uondo huu wa siku ya Jumanne. Tunaamini itakuwa mechi kubwa, mechi muhimu, mechi ya kwanza ya Champions League, na wanayanga wanatakiwa waje kwa wingi kuiheshimisha klabu yao na kuonyesha ukubwa wa taasisi yetu kwenye michuano ya Afrika.